محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، غير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله وأكثروا من ذكره، فإن ذكره سبحانه قوت قلوب الذاكرين، وهو عدتهم الكبرى. Enyi waja wa Allah, ninainasihi nafsi yangu pamoja na nyie, tuzidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha yetu ya kila siku. Ya hakika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qutu qulubi dhakirina, ndiyo chakula cha wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatosheki na chochote wanachokipata duniani pasina kuwa na muda wa kuikaa chini na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa uddatuhum al-kubra, na kumtaja Allah pia ndiyo maandalizi yao ya maisha yao ya kila siku. Maisha magumu, mambo hayaendeki, matatizo haya na yale, maandalizi ya yote hayo ya wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ya wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale wanapomtaja Allah. Hayo ndio maandalizi yao kwenye maisha. Amara Allahu bihi almu'minina, na kumtaja Allah ni amri yake subhana, fawqa sab'a samawati, juu ya mbingu saba, akiwaamuru waja wake wenye kumjua na waaminifu, akasema baada ya kumlani sheitani na kulianzia jina lake litukufu, ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Allah anawaita wanaomwamini, enyi mlioamini, mtajeni Allah kumtaja kulikokuwa kwingi. Udhkuru llaha dhikran kathira, tumtaje Allah sana. Hii ndio khitabu ya Allah kwa waja wake, wamtaje Allah sana. Lakini leo ni wangapi ambao wanaokumbuka wito huyu na kuutenga muda kwenye maisha yao ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Wanahesabika maskini. Leo ni wangapi wanaoyakumbuka haya? Bali utakuta muda mwingi ni watu tumeikaa kwenye makundi na kuzungumza ya huku na ya kule. Mtu anazungumza, anampamba mcheza mpira kuanzia kuzaliwa kwake mpaka maisha yake, na mshahara anaupokea, anaujua. Huyo muda ya laitani ungeutumia kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ungelipata faida kubwa duniani na akhera. Ahibati fillah, enyi ndugu zangu wapendwa kwa ajili ya Allah, i'lamu.
Anna dhikra hayatul qulubi wa salahuha, tuelewe na tufahamu ya kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuutenga muda wako kama Allah alivyotuamrisha, sawa ukiwa unatembea, sawa ukiwa umekaa, au ukiwa hata umelala, ukaweka muda wako ukaujalia ulimi wako kuwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hayatul qulubi, huko ndio uhai wa roho. Roho haiwi hai ila ni kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salahuha, na roho ya mja haiwezi kuwa sawa pasina kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhikru lilqalbi kalmai lizar'i bal kalmai lissamaki la hayata lahu illa bihi. Ndugu zangu Waislamu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha ya mwanadamu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye roho ya mwanadamu, kalmai lizar'i, ni sawa na maji kwenye mimea, ni sawa na maji kwenye mimea, bal kalmai lisamaki, au ni sawa na samaki baharini. La hayata lahu illa bihi, hana uhai samaki ila pale atapokuwa ndani ya maji, na ukajaliwa kumroa au kumvua ukamweka nchi kavu, uhai wake umekwisha. Na hivyo ndivyo roho za waumini, na hivyo ndio roho za waamini wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hazina uhai isipokuwa ni kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Au ni kama uhai wa mmea kwenye maji. Ikiwa mmea hautopata maji, basi huyu mmea hautomea na hautotoa matunda, kwa kuwa umekosa maji, na badala yake utakauka. Na hivi ndivyo roho ya mwanadamu ilivyo, mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri kwake, kumtaja Allah kwake, anaelewa roho yake iwezi kuwa na uhai pasina kuishi na hiyo ibada. Fa idha hayatil qulubu wa saluhatil, pindi roho itapokuwa imeupata uhai, wasaluhat, na ikaongoka na ikaelekea, salahatil jawarihu wastaqamat, pia ni sababu ya viungo vyote kuelekea na kunyooka. Ikiwa roho itakuwa hai, ni sababu ya viungo vyote kupata uhai. Ikiwa roho itakuwa hai na kuelekea sawa sawa, basi na viungo vyote lazima vifuate, vielekee sawa sawa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, anasema mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ala wa inna fil jasadi mudghata idha saluhat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Mtume alayhi salam anatuzindua, jueni, eleweni ya hakika kwenye mwili wa mwanadamu kuna kinyamanyama, kuna kinyamanyama kinachopatikana kwenye mwili wa mwanadamu. Kinyamanyama hicho ikiwa kitaongoka na kuelekea, basi mwili mzima umeongoka na umeelekea. Na kinyamanyama hicho ikiwa kitafeli na kuharibika, basi mwili mzima wa mwanadamu umefeli na umeharibika. Akasema Mtume, ala wa hiya alqalb, na hicho kinyamanyama ni roho. Roho ya mwanadamu ikiwa hai, na viungo vyake vyote vitakuwa na uhai, na mwili wake utakuwa na uhai. Na roho ya mwanadamu ikifa, na viungo vyote vitakuwa havina kazi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, na uhai wa roho Ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uhai wa roho ya mwanadamu. Ikiwa kwenye maisha yako, ikiwa muda huyu wa kumtaja Allah huna kwenye maisha yako, tangu jua linapochomoka hadi pale linalala, hauna muda wa kumtaja Allah, pia ni dalili ya kwamba nawe ni maiti. Ahyaun ghairu amwat. Wale wenye kumtaja Allah amwatun ghairu ahya, wasiomtaja Allah japokuwa watakuwa wako hai, lakini hao ni maiti, hawana uhai, roho zao zimekufa, miili yao imezikwa roho yenye kufa. Na ndio maana akasema mmoja katika washairi wa Kiarabu akiwasifu wale ambao wana maisha kama haya ambao tunayo mimi na wewe kila siku, yasiyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajsaduhum qubura, na miili ya mwanadamu ni makaburi kabla haijaingizwa ndani ya makaburi. Tayari miili imeshakuwa makaburi, inatembea imezikwa roho iliyokufa. Fa alaikum ibadallah, ni juu letu enyi waja wa Allah, bilikthari min dhikrihi subhanahu, kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuimarisha nyakati zetu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo yawe maisha yetu, kuzidisha kumtaja Allah, kuimarisha nyakati zetu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yas'al al-mar'u ma sirru tafdil adh-dhikri ala sa'ir anwa'i wa a'mal al-birri ma'a annahu khafifun 'ala al-lisani wa la yahsulu bihi ta'abu 'ala al-abdani. Wakati mwingine mtu yaweza kajiuliza, tunaambiwa uhai wa roho ni kumtaja Allah, ni dhikri ndio uhai wa roho. Kuna siri gani ya ibada hii ya dhikri? Kuna siri gani? Mtu yaweza akajiuliza, masiru tafdhili dhikri ala sair anwai wa a'mali. Mtu yaweza akajiuliza, kuna siri gani ya kufadhilishwa ibada ya dhikri kuliko ibadati zingine na matendo mengine anaweza kayafanya mwanadamu yasipelekee roho yake kuwa hai, lakini mtu akaidhiki dhikri ikawa imefadhilishwa na kuwekwa juu ya hizi ibadati zingine. Siri iliyopo ni siri ipi? Maa annahu khafifun ala lisani, na hata ukatazama dhikri yenyewe ni nyepesi hata kwenye ulimi. Subhanallah, subhanallah, uli nyepesi kwenye ulimi. Wala yahsilu bihi taabu ala alabdan, na mtu anapokuwa akifanya dhikri achoki, mwili wake haupati shida. Kwa nini? Kuna siri gani iko hapa? Faljawabu, jibu tunalolitoa, anna sirra hadha at-tafdili huwa anna adh-dhikra yurithu yaqdhata al-qalbi wa hayatuhu wa salahuhu. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu al-hayyi wal-mayyit. Siri iliyopo kwa ibada ya dhikri kufadhilishwa ni kuwa, ndugu zangu Waislamu, dhikri inaipelekea yakdhata, inaipelekea roho ya mwanadamu, inaifanya roho ya mwanadamu kuwa na muamko, kuwa hai na kunyooka na kumwelekea Mola wake. Dhikri inafanya roho ya mwanadamu kuwa na muamko, inaifanya roho ya mwanadamu kuwa hai. Ndio maana akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akitupa mfano wa wale wanaomtaja Mola wao na wale wasiomtaja Mola wao.
Ni mfano waliokuwa hai na waliokufa, wenye kumtaja Allah na wasiomtaja Allah. Rasul akaweka ni mfano waliokuwa hai na aliyekufa. Yule anayemtaja Allah huwa ni mfano wa mtu aliyokuwa hai, na yule asiyemtaja Allah ni mfano wa mfu, japokuwa tutamuona kuwa yuko hai. Wallahi wa billah, min a'zami al-hirman wa ashadd al-khudlan an yamdi al-wahid minna as-sa'ati imma samitan sakitan au mutakalliman fima la ya'udu alayhi binaf'in la fi dunya wala fi yawm al-mi'ad. Namuomba Allah nikiwa kwenye mimbar, hakuna hasara iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu na hakunyimwa mwanadamu chochote kama kumkuta ameikaa na muda unampitia, masaa yanakatika akiwa yuko kimya au anazungumza yale yasiyokuwa na faida na yeye ya dini wala ya dunia yake, akiwa anazungumza yasiyokuwa na faida ya dunia yake wala faida ambayo itamfaa siku ya Kiyama. Wallahi hii ni hasara iliyokuwa kubwa, na haya ndio maisha yetu. Mtu yuko tayari kumaliza saa na saa anabishana mshahara wa Messi, mshahara wake tu. Alikuwa timu fulani alikuwa anapokea hivi, leo kenda huko kapokea hivi, leo kenda Warabuni alikuwa anapokea hivi. Hayo ndio mazungumzo anayo masaa na masaa. Huyu amenyimwa kheri nyingi, wallahi. Huyu ana hasara iliyokuwa kubwa. Hii ni hasara. Wewe umenyimwa kheri nyingi, muda umekupita, umebishana mambo yasiyokuwa na faida na wewe, na hata huyo mshahara wa Messi ndio umeujua sawa sawa, faida gani umepata, ima ya dunia au ya dini, umefaidika na huo mshahara wako utakusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Kwa maana nilianza nikasema namuapa Allah, hakuna hasara anaipata mwanadamu au hakuna kheri anayonyimwa mwanadamu zaidi ya yule ambayo masaa yanampita, ima akiwa yuko kimya hasemi au anazungumza lakini yasiyo na faida ya dini wala ya dunia. Kumbe ndugu zangu, tuchunge nyakati zetu, tuchunge muda wetu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikri llahi tatma'inna alqulub, kwa kumtaja Allah roho zinapata utulivu. Na mtakala msamaha ni Mungu akusamehe na kurehemu waja wenye kurejea kwake. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amara ibadahu bidhikrihi. Tunamshukuru Allah kwa mara nyingine, Allah ambaye aliamuru waja wake kumtaja. Na rehema na amani simwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu dhakirina, aliyokuwa mbora wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, anna dhikra yurithu dhikra Allah ta'ala lil'abdi. Tuelewe na tufahamu, kuikaa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kutembea unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au labda hata ukiwa umeweka mbavu zako chini unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kunasababisha nawe Allah kukutaja.
Hili moja tu linasababisha Allah na wewe kukutaja. Na ndio maana wengi leo tuna matatizo ambayo yanayotuzunguka kwenye maisha yetu ya kila siku. Dawa tumetupa nyuma ya mgongo. Dawa ya kutafuta wepesi kwa yote haya ni si kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukirudi katika maisha ya wacha Mungu, kuanzia manabii mpaka waja wema waliomjua Allah, hawakuwa na dua ndefu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua zao zilikuwa ni fupi fupi, lakini Allah anazijibu kwa kuwa amezoea sauti zao, amezoea kusikia sauti zao, na hata akisikia njooni mja wangu fulani kanita, Allah anakuwa mwepesi na karibu ya kumuitika. Lakini mimi na wewe leo kwa kuwa tumejinyima na tukajifungia kheri hii ya kumtaja Allah, ndio maana hata mmoja akawa na matatizo, labda ukamsogelea imamu, naomba dua, akakwambia niletee kae, kesho nikuandikie dua, utakuja na grand format, na kikuandikia mstari miwili, ubu ubu tu, ubu ubu tu. Na hata ukiomba grand format yote nje, Allah azoee sauti yako, Allah akuzoei. Umejinyima hiyo kheri ndugu yangu, na ni ibada isiyokuwa na tabu, ni ibada ambayo haihitaji mtu mpaka uwe msikitini, hapana. Hivyo ndugu zangu, tuelewe ya kwamba kumtaja Allah kunasababisha Allah na wewe kukutaja, kunasababisha Allah kukujua. Na haya Allah aliyazungumza ndani ya Qur'ani pale aliposema baada ya kumlani shaitani na kulianzia jina lake litukufu, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Allah anasema nikumbukeni, nitajeni na mimi nitakutajeni, na mnishukuru wala msinikufuru. Huu ndio wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, tujalie dawa na maandalizi ya matatizo yetu yote ambayo tunayo duniani ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho zetu zitapata utulivu, yale yanayotusumbua yatapatiwa ufumbuzi kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema kwenye hadithi al-Qudusi ya kwamba fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairu minhum. Allah anasema ya kwamba fa in dhakarani, ikiwa mja wangu atanitaja fi nafsihi, kirohoroho nafsini mwake akanitaja pasina kutoa sauti, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja kirohoroho. Hii ndio ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umekaa, umetembea popote penye uko, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, kwa sauti ya chini unaisikia peke yako, Allah ameahidi nawe kukutaja kwa sauti ya chini. Wa in dhakartani fi mala'in, na ikiwa utamtaja Allah mbele ya watu, sauti imetoka, watu wameisikia, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na Allah ameahidi kukutaja mbele ya viumbe waliokuwa bora zaidi ya wale waliomtaja mbele yake. Wewe umemtaja Allah mbele ya wanadamu ambao wanadamu wananuka na kujawa madhambi, Allah atakutaja mbele ya malaika la yaasuna Allah, malaika wasio muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuishi, tujalie uhai wetu na ubaki, tuwe na muda wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutatua na ufumbuzi wa yale yanayotusumbua, yanayotusonga kwenye maisha yetu ya kila siku. Na haya hatuyawezi pasina msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasina Allah kutusaidia. Na maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyomuhusia Muadh ibn Jabal, na hilo namaliza hutuba yangu kama zawadi nakupa, akimwambia Muadh, inni uhibbuka, wallahi Muadh, ninamwapa Allah na kupenda Muadh kwa ajili ya Allah. Fa inni usika, na kuhusia Muadh. Nami nikiwa kwenye mimbar namwigia mtume alivyosema kumwambia Muadh, nikisema wallahi inni uhibbukum fillah, Ninakupendeni kwa ajili ya Allah, ninakuhusieni kama Mtume alivyomuhusia Muadhi, fala tad'anna fi kulli duburi sala. Muadhi, usia ambao Mtume anampa, usiache kuomba kila mwisho wa swala yako, usiache kuomba mwisho wa swala yako. Maneno matatu, usiache kuomba. Na nyie ndugu zangu Waislamu, haya matatu msikose kuyaomba kila mwisho wa swala yako, kama walivyotofautiana wana wa elimu, sawa ikiwa ni kabla ya salamu ni mwisho wa swala, au baada ya salamu ni mwisho wa swala. Patapokuwa ya pepesi utachukua Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Haya matatu usikose kuyaomba kila unapojaliwa kuswali, ima kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu, usikose. Ni wasia wa Mtume kwa Muadhi. Nami nachukua fursa hii kwa kufunga hutuba yangu ya leo nikiwanasihi ndugu zangu Waislamu ambao mnaonifuata kwenye hutuba hii, na kupendeni kwa ajili ya Allah, msikose kuomba haya matatu kila mwisho wa swala zenu. Allahumma, e Allah, a'inni ala dhikrika, nisaidie Allah, niwezeshe Allah kukutaja, ni wanakutaja Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah niwezeshe kukutaja Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, na mbili niwezeshe Allah kukushukuru, wa husni ibadatika, na niwezeshe Allah kuzipendezesha ibada zako kama unavyotaka. Hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mepesi, na kama uyajui muone imamu baada ya swala yoyote akuandikie nayo kila baada ya swala yako kwenye umri wako unaobaki, usikose kuyaomba haya, ima kabla ya salamu au baada ya salamu, ukisema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allah niwezeshe kukutaja, kukushukuru, kupendezesha ibada zako kama unavyotaka. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Allah roho zinatulia, roho zinapata utulivu. Hakuna utulivu ndugu zangu kokote utapokwenda kuutafuta. Utulivu ni wewe kuikaa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamsalia mtume wa Allah ambaye Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mithala amra Allah wa hubba bi rasulillah naqulu allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.